Kusudia kuandamana, wana hasira na wataandamana, lakini haina maana kwamba tutazungumza. Tutazungumza tu namna ambavyo wanajiandaa wao kutuua na sisi huenda tunajiandaa kufa, or we may be the walking dead. Haya mambo mnaweza mkaona ni mambo mepesi ambayo mnafikiri yanazimwa kwa silaha. Ogopa sana roho ambayo iko determined. Ogopa sana roho ambazo ziko courageous. Immunity ambayo imeshajengwa ni kubwa kuliko mnavyoweza kufikiria, kwa sababu ya pain iliyokuwa imekuwa extracted for far too long. Tuombe Mungu, nawezekana kuna busara za kimungu zinaweza zikaingilia katikati kuepusha haya, lakini wenzetu upande wa pili, laiti wangekuwa na heshimu angalau asilimia 10 ya kilio na pain za Watanzania, tusingefikishana hapa. Tulikuwa tunakwenda kwenye uchaguzi vizuri bila tatizo lolote. Hatujawahi kuwa troublemakers na tumeonyesha kwa vitendo. Na I'm sorry to say this, wala msinione ni mkorofi. Chama cha Mapinduzi kimechukulia taifa hili for granted for far too long. Yani unajua kuna watu wanaweza wakawadharau, wanakawadharau mara ya kwanza, wakadharauliwa mara ya pili, mara ya tatu, ikawa ni system tu kwamba mtu anafanya delaying tactics, anacheza a game of deception kwamba mtazungumza, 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 tutaelewana, tutaendelea, watu wazungumze, watu wazungumze, watu wazungumze. Action hakuna. Tumezungumza sana, lakini wakati tunazungumza angalau hali ilikuwa inatulia pale tulipoona stability katika nchi kwamba watu wanaweza kafanya siasa, hakuna madhara, watu wanaweza kafanya mikongamano, hakuna shida, eh? Watu wanafanya shughuli za kisiasa, tukaona labda pamoja na kwamba sheria hazibadilishwi, lakini kulikuwa kuna ustahimilivu fulani. Sasa ghafla tunaona mambo yamebadilika, alafu yamebadilika kwa muda mfupi. Hii kelele unaona inakuwa kali ni kwa sababu mabadiliko yamekuwa ghafla sana, as if kuna azimio limefikiwa mahali likaamua sasa tushughulike na hawa watu, alafu unaona lina escalate. Wakati hamjapata jibu la hiki, mnaona jingine linaendelea. Mwisho mnaona tone za viongozi zinabadilika. Mwisho mnaona maelekezo kabisa ya wazi kwamba sasa wenye mamlaka wanaagiza. Inapofika hatua hiyo, unaposema tuzungumze, tunazungumza lugha ipi? Sasa still sisemi kama mazungumzo yasiwepo, mazungumzo yanaweza kawepo, lakini nayo ni mambo yatakwenda kujadiliwa na wengine na kushauriwa. Kwa hiyo tunaendelea kusikiza ushauri, lakini wale ambao vile vile mnatupa ushauri, tafuteni na njia ya kuwafikishia ushauri wa upande wa pili, wajue it takes two to tango. Mkishauri upande ambao hauna maamuzi ambayo ni ya mwisho, tutakuwa tunadanganyana, tutarudi tena hapa tuendelee kuzungumza kuzungumza, watu wanakufa barabarani, chaguzi zinakaribia, kanuni hazibadilishwi. Kwa taarifa tu, dada yangu hawa wanazungumzia habari ya kanuni za uchaguzi. Kanuni tumekaa TCD, tumetunga kanuni nzuri tu, tumepeleka mapendekezo yetu na tunazungumza mambo haya kwenye vikao na wenzetu wa upande wa pili wapo, bado tukawaandikia wakarekebisha. Tumekaa tena kikao kingine like 3 weeks ago na katibu mkuu mpya Dr. Nchimbi na Palamagamba alikuwepo na waziri wa mambo ya ndani alikuwepo, naibu waziri wa mambo ya ndani alikuwepo, walisema walete na serikali kabisa. TCD tukakusana Jumapili asubuhi saa 3, wale Wakristo wakwenda kwenye misa hawakwenda kwenye misa, wakasema within a week tunaletea kabisa majibu ya serikali. The third week hakuna response pamoja na follow up za kutosha. Sasa mtasema zungumzeni, mnazungumza mpaka wapi? Hata kama wewe ni subordinate katika kubembeleza kuzungumza, kuna mahali unafika unasema come what may.